Lakini ninaomba tuende kwa Yohana 5:2 hadi 9. Yohana 5:2 hadi 9 ni kitabu tunakijua sana, lakini leo nina makusudi kwa nini nataka nisome kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Ni neno tunalijua sana, lakini leo nataka lipokee kwa utofauti. Amen. Leo limekuja kwa utofauti wake. Kama tumefika hapo twende. Yohana 5.
Ya matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa waliokuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani na maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda, nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu alikuwa hajiwezi kwa miaka 38. Nataka nikuulize wewe mpenzi, miaka 38 alikuwa amejua kwamba yuko na hiyo shida, lakini hatujui umri wake alianzia wangapi. Haleluya. Tumbandike 20, si ndio? Ndiye huyu hapa mtu wetu ambaye amekabili na maana system. Alikuwa akiona nini? Akialilia. Haleluya. Wewe na mimi tuko kwa kisima tayari. Haleluya. Imani yako ndio itakusaidia leo. Either utoke na yale uko unataka ama yabaki hapa hapa ukiangalia ukitamani miaka 25 huyu mwenzetu. Haijalishi kile umekuwa ukikitamani kimechukua miaka mingapi. Haleluya. Maana ninaamini kila mmoja ana mapungufu yake, ana mahitaji yake, ana matamanio yake na ana udhaifu wake. Lakini leo katika ule udhaifu nataka nikutie moyo ya kwamba hautatoka bure kama imani yako itaunganishwa na Bwana wa mabwana. Haleluya. Ninakuuliza leo, haijalishi shida yako inaitwa nini ama imechukua muda gani. Wewe ni kama wale wengi katika kisima walikuwa wako. Nilikuwa na imagine pengine ni kama huu mto hivi, eh? Lakini labda umejengwa in a way watu wasipigwe na mvua ama na jua na nini na nini. Haleluya. Lakini huyu jamaa aliletwa na watu wake akafanya nini? Akabwagwa huko. Akasema pambana na hali yako, sisi tushamaliza. Wewe ukisikia maji yametifuliwa utafanya nini? Utaingia. Lakini hakuwa hata mtu wa kumsaidia. Ni wangapi ambao wametuona katika ile hali na wakatuacha wakasema pambana na hali yako. Haleluya. Leo pambana na hali yako, lakini ujue hauko peke yako, uko na Yesu Bwana wa mabwana mwenye majibu yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hauko peke yako. Na kwa vile wewe umekuja pale kwa kile kisima ukitarajia utofauti, ninakuhakikishia kwamba imani yako itakupatia majibu. Usifadhaike. Kitu ninachokuomba ni hiki. Wewe wachana kupambana kuweka pegs. Unajua kama vile kwa stima, si ndio? Kwa stima zile play zaitwa nini? Wacha dungilia stima, tunadungilia fridge, tunadungilia pasi. Socket. Wacha kung'ang'ana, socket yako ni ya meno mawili, wewe unang'ang'ana unaingiza kwa ile socket ya meno matatu. Wewe ni socket ya meno matatu unang'ang'ana kuingiza ile ya meno mawili. Toka hapo, tafuta usuluhisho la sawa ambalo ile socket yako iunganishe na ile inahitajika. Haleluya.
Wacha kupoteza wakati wako na mambo madogo madogo. Tumeelewana wapendwa? Hey, enuka chanuka. Kama ni meno mawili, tafuta mwenye kusaidia kwa meno mawili. Kama ni meno matatu, tafuta mwenye meno matatu. Haleluya. Na sisi tunasema leo meno matatu yetu, meno mawili yetu ni nani? Ni Yesu mwenye suluhisho. Haleluya. Sasa tumekuja pale na tuko pale tayari. Huyu jamaa amekaa miaka 38, lakini hatujui umri wake alianza ngapi. Tumesema tumempa ngapi? Miaka 20. Haleluya. Lakini Bwana mabwana alipotokezea akamwambia nini? Akamhurumia. Wataka nikufanyie nini? Ndilo ndio swali unaulizwa na Yesu. Wataka nikufanyie nini? Wacha visababu vingi na stori nyingi na stori ndefu. Soketi mbili na soketi ya meno matatu na meno mawili. Haleluya. Mwambie Yesu nataka 1 2 3. Haleluya. Tumeelewana wapenzi? Tumefika hapa kanisani na tuko hapa kwa hii madhabahu. Na ndivyo hivyo basi. Yesu anakuuliza niko hapa nikufanyie nini? Oh, sijui nilikwazwa na yule. Oh, sijui mume alikaniambia nini. Oh, sijui sifanyiwi hiki na kile. Oh, kazini hawanipendi. Wachana na visababu vidogo vidogo. Unganisha imani yako na nani? Mwenye suluhisho. Haleluya. Unganisha imani yako na nani? Mwenye suluhisho. Lakini Yesu wa huruma akamhurumia. Haleluya. Hebu wale wote mmepata vikaratasi mamini, nataka nifanye kitu practical hapa. Chap chap. Ikiwa una karatasi katika hali hii, haleluya. Watu wanaenda kwa kisima wanafanyia mazuri. Na watu wanakuja kwa kanisa kwa madhabahu wanafanyia mazuri. Yeye bado afanye nini? Amelala tu pale. Haya, wa kwanza akaja kwa imani. Yeye akamtafuta Yesu wake akaunganisha na Yesu. Mwenye nini? Sema wewe ni mwenye nini?
Pesa.
Haya, mwenye pesa. Akaomba pesa, akaingia kwa madhabahu, zunguka hapa alafu tokeze na huku. Huyo mwenye pesa aliunganisha imani yake kwa Yesu, akapokea pesa. Haleluya. Na mwenye miaka akaongezeka, miaka inaongezeka tu, wengine wanatajirika wanaendelea. Haya, mwingine akaja, wengine nao na nini?
Huduma ya kanisa.
Haya, huduma ya kanisa. Mwenzake yuko pale chini, miaka inaendelea, watu wanapokea tu, wanabarikiwa. Haleluya. Haraka haraka tuingie hapa.
Kujenga nyumba. Kujenga nyumba.
Haya, mwenyewe akazunguka akazunguka, akaunganisha imani yake. Mwenye nyumba akafanya nini? Akapata za kujenga nyumba. Miaka 38 yuko pale pale, tunaongezeka, miaka inazidi kuongezeka tu. Haya, mwingine
Ndoa.
mwingine akaja na shida ya ndoa, mwenyewe akamwambia Yesu, akapata nini? Akapata ndoa. Yeye yuko pale pale, mambo yanazidi kuharibika.
Biashara kunawiri. Biashara kunawiri.
Mwingine akaja akamwambia Yesu, mimi nina shida ya biashara, biashara ikanawiri. Mwingine amewacha pale pale. Haleluya. Akapokea biashara yake kanawiri.
Kingdom supporter.
Kingdom supporter, mwenye kusimamisha kazi ya Mungu na kusupport kazi ya Mungu. Imeingiaje kwako? Kweli kabisa imeingia vizuri. Haleluya. Na mwingine bado yuko hapo chini. Twende kazi.
A plot to be a landlord. A plot to be
Mwenzenu akalia hana shida ya plot, anataka kwa landlord. Huyo Yesu naye akamsikia akampatia plot na nini na landlord. Nafikiri naongea na mtu hapa. Haleluya. Mwingine
intercessor.
we mwana maombi intercessor mwenyewe akaja akasema, Yesu nisaidie, nataka kuwa intercessor, nisimamishe kazi yako. Akapokea intercessory. Na mwingine bado yuko hapa tu anangojea maji yachifuliwe. Haya, na miaka inazidi kusonga, twende.
Survey.
Hey! Haya we, haleluya. Hajatolewa mahari, hajafanya nini, lakini mwenyewe akamwambia Yesu nikumbuke na nini na chade. Uko hapa pia na wewe sijui umemwambia Mungu nini, lakini akumbuke na nini na chade. Na mwingine yuko hapa hapa. Endelea tu hapa hapo, nangoja maji yachefuliwe. Wenzako wanapokea, wewe una haya, twende mwingine naye.
Na mimi nikapewa promotion.
Haya, promotion. Akalia, zunguka hivyo yeye kwa madhabahu. Akalia lia, akalia lia, akulia kaja na machozi, lakini hatimaye Mungu akamkumbuka na nini? Na promotion.
Na wewe pokea promotion yako polipo. Haleluya.
Unabii.
Wewe haya, mwingine akaja akalia akalia, Bwana nisaidie niweze kuwa nabii wa kutangaza neno lako. Nami nasema upokee unabii katika jina la Yesu Kristo. Na yale mengine mbele nilisahau kuambia, Bwana akufanye nini? Akupatie katika jina la Yesu. Iwe ni plot, iwe ni nini, hayo yote ni yako. Mwingine naye
Kambariki na kazi.
hey, akalia hana kazi, kazi haisongi, mambo yafanyike, lakini akamwambia Yesu nikumbuke na nini? Na kazi. Haya, mtoto wako ni ya nani? Lakini Bwana atakukumbuka na kazi, na wewe pokea katika jina la Yesu. Endelee kulala, kazi zinaendelea, wengine wanapata. Haya,
Watoto.
wewe mwingine amelia, tumbo lilikuwa limefunga, lakini Yesu nikumbuke, angalau nifungue kizazi changu. Akabarikiwa na watoto. Nawe uko hapa, labda kizazi kimekuwa na shida, pengine ulikuwa ni mtoto mmoja, wengine hawaeleweki, hawaonekani. Ninasema pokea watoto katika jina la Yesu. Nimesema pokea watoto katika. Endelea kukaa tu, watu washapokea watoto, mambo yanaendelea. Twende, miaka inaongezeka.
Afya. Afya.
Afya. Haya, wengine wamekuja wanaumwa, wana matatizo mbalimbali, magonjwa, wameenda hospitali tofauti tofauti, wameambiwa hiki na kile, lakini Bwana wa kupeana uzima na afya anasema nini? Pokea afya. Bwana urejesho wa afya. Amen. Endelea kukaa hapo, watu wanapokea afya. Na wewe ni mgonjwa, unataka afya, lakini unangoja maji yatifuliwe. Endelea. Miaka inazidi kusonga tu. Twende kazi.
Shamba inayozaa vizuri.
Haleluya. Shamba inayo nini? Sio shamba tu shamba, lakini shamba unapanda inatoa mavuno, ina mazao. Haleluya. Bwana asifiwe. Yenye faida. Nami nasema pokea shamba yenye faida na mavuno katika. Mwingine anatoka all the way from Meru, akang'ang'ana, akang'ang'ana, akalima, akavuna, akauza. Na baada ya kuuza, Mungu naye akamkumbuka katika mateso hayo. Ametoka Kisii, ametoka Bungoma, ametoka Coast, ametoka Kikuyu, ametoka Mbeere. Amen. Bwana akamkumbuka akampatia,
Pokea gari.
sema kwa ujasiri Bwana.
Pokea gari.
Akapokea gari. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuhangaika kwake kote, akahangaika, zunguka hivi na wana imani kwa madhabahu, upokee gari yako. Akazunguka, akazunguka kwa imani, akamtafuta Yesu na Bwana akamtetea, akampatia nini? Gari. Haleluya. Tulioko hapa tunaotafuta magari na Bwana akakubariki katika jina la Yesu. Miaka 30 imefika na 8 sasa, jamaa anateseka. Hakuna hata mtu wa kumfanya nini? Na sisi ndio tulivyo. Tukiwa katika shida na mateso, huwa hakuna mtu wa kutukumbuka. Ukishabwagwa pale umefanya nini? Umebwagwa. Asubuhi ameomba kitu kimoja mpaka akasema, hey, are we in the spirit? Haya. Watu wakaenda wakambwaga huko, wakamwacha. Ana leo ya kwamba weka imani yako kwa mwenye kuleta suluhisho. Haleluya. Tumehangaika, tumeenda makanisa haya tukitafuta msaada huku, tukaambia fanya hiki, wengine fanya hiki, lakini yote na yote hakuna kitu tulipokea. Ninakwambia leo, siri ni kwamba mrudie Yesu mwenye suluhisho lako, ndio mambo haya yatakuondokea. Na katika ile hali amesauliwa, ametengwa, kama vile tulivyotengwa, au umetengwa, umebaguliwa, ukasauliwa, si ndio hivyo? Kwa sababu ile hali, kwa sababu hauna watoto, hauna kazi, si ndio? Hauna gari, hauna plot, plot iko hapo lakini haizai. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamekudharau, wamekutenga. Lakini leo ninataka nikuambia kwamba miaka ile 38 umelala hapo chini si bure. Leo kuna suluhisho. Leo kuna suluhisho. Hata kama utakuwa shetani amekulaza chini namna gani, hata kama adui atakuwa amekuweka chini namna gani, kitu ninakwambia ni kwamba kuwa na tumaini ya kwamba suluhisho liko. Usife moyo, suluhisho liko. Aliye mbinguni anakuona.
Hata kama majirani hawakuoni, hata kama marafiki hawakuoni, hata kama ni relatives hawakuoni, lakini kuna yule anayekuona mbinguni kwa hali yako unayopitia. Haleluya.